Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Mambo wasiyopenda kufanyiwa wanawake na waume zao. Sara umesikia hiyo?
Yaani safi sana, na nilikuwa na hamu, nimefika leo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha leo, niko vizuri kabisa na afya njema.
Ehe. Mm. Eh.
Kuna mtu pale pembeni anatamani mada ianze ili asikilize.
Mm. Eh. Sasa.
Kuna mambo hasa wanaume hawayapendi na wanawake hawayapendi, lakini msingi wa mambo yote hayo tunayozungumza ni mawili tu, ambalo moja kwa mwanamke, moja kwa mwanamume. Kama utayatizama mambo ambayo wanaume hawayapendi kwa wanawake, yote yameelemea katika swala zima la nidhamu. Vitendo vyovyote mwanamke atakavyovifanya vitakavyoshusha nidhamu na heshima ya mwanamume, hivyo atakuwa havipendi. Mfano tulisema moja, malalamiko. Mtu akiwa analalamika mara kwa mara, mara kwa mara, manake itafikia wakati azungumze maneno mabaya. Na maneno ya mwanamke, mwanamume zungumza maneno 200, mwanamke akizungumza maneno matatu tu, manake moja litakuchoma, kwa sababu litazungumza kitu na kujihisi mwanamume wewe si lolote, si chochote, si mchezo. Lakini jambo jingine tukasema ambalo wanawake au wanaume hatulipendi, kulinganishwa linganishwa, tulifafanua vizuri. Na jambo jingine over suspicion, manake au over suspicion, kumtuhumu yule mumeo mara kwa mara kwa kila kitu. Tunajua kwenye saikolojia na kwenye falsafa wanawake wana kitu cha ziada ambacho wanaume hawana, ambacho kinaitwa intuitional knowledge, manake ni maarifa ya ilhamu au machale. Hicho wanawake wamebarikiwa. Wana kitu tunasema kwamba extra perception sensory, ni hisia ya mambo ambayo hata hujamwambia anaweza kutabiri, na mara nyingi wanapatia, lakini si mara zote kwamba mtu kaambiwa hivyo akawa anadhani anadhani anadhani, unaweza kupelekeza.
Kama mtabiri vile. Sawa sawa. Mimi Mwalimu Hassan sitaki tuwanyime uhondo.
Yes, ndio basi ya.
Naona imetosha.
Yes.
Turudi leo kwa
Mm.
Kina mama.
kina Asha leo. Turudi kwa kina Asha leo. Kukoje leo?
Asante sana, asante sana.
Tuanzie huko.
Wanawake vile vile tukasema kwamba mambo yapo ambayo tunasema leo hawayapendi, na msingi wao tofauti na wanaume. Msingi wa wanaume ni nidhamu, msingi wa wanawake
Msingi wa wanaume ni nidhamu.
ni nidhamu. Yes, hicho ndo wanachokihitaji, na kikosekana ndo yale mambo yote yanatokea. Lakini wanawake wanaohitaji zaidi ni care, kwa maana uangalizi, protection kwa maana ya ulinzi, na love kwa maana ya mapenzi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanamke atakapokosa uangalizi, ulinzi pamoja na mapenzi, huyo mwanamke hata umpe gari 8, nyumba 7, umwambie lolote utakalomwambia, atakuwa hakuelewi. Kwa sababu wenzetu kila baada ya dakika wanataka wajijue, mimi napendwa, mimi sipendwi. Kwa ndio maana wakati unaweza kukuta mtu bure bure kanuna hivi, kwani huyu mnamkera nini? Anachokitaka vipi mke wangu? Salama hapa. Vipi? Mbona huko sawa? Mmechoka tu. Baada ya pale anakuwa mzima. Lakini kama utaukausha, anaweza akanuna. Kila baada ya dakika mwanamke anataka love assurance, ajue kwamba mimi bado napendwa au mie hivi na hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna mambo maskini hawayapendi. Jambo nambari moja ambayo wanawake hawapendi, manake tabia ya ubahili na kukwepa majukumu.
Hapo sasa.
Haya, Salum. Salo hiyo.
Mie siko huko.
Yes, mwanamke na kukwepa majukumu.
Tabia ya ubahili.
Wanawake wanapoolewa wanajua mimi naenda kwa mume wangu, na sisi tunapoozeshwa tunaambiwa utamhudumikia hiki na hiki na hiki na hiki.
Sasa hivi huyo anatoka kwao, anakuwa chini ya mamlaka yako, si ndio?
Na pengine wewe ulimuona anavutia, anapendeza kwa kutunzwa na wazee wake. Kwa hiyo matunzo yale unatarajiwa mwanamume uendelee nayo.
Nayo
Na wanawake wanaumizwa zaidi, si kwa sababu ya wao zaidi, ubahili mpaka kwa mambo muhimu ya watoto wao. Pengine anafanya vibiashara vyake bwana, ndio hivyo hivyo anavitaka. Na watu wengi wakati mwingine tunawasema vibaya wanawake kwa kukataa huu kuolewa wake wenza. Kuna baadhi ya watu wanakuwa ni wabahili, hawana matunzo ya familia. Kwa mwanamke alafu anasikia mume kaoa, hapo chacha
Kaoa. Haya, kitu gani
vurugu hiyo.
anaona Mtume Muhammad, mimi hali ya humu sina ninachokila, watoto hawasomi vizuri,
kinachokufanya uoe?
Kenda kuongeza.
na bwana huyu kenda kuengeza.
Hapo
Ukimwambia sababu anakuambia nini? Suna.
Dini
sunna, hata huko kwenye sunna si tunaambiwa kwamba oeni wawili, au sio?
kuna vigezo. Mwe mna uwezo wa
Watatu, wanne,
Wanne.
kuwahudumia.
wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama hamwezi kutenda uadilifu muoe mmoja, au sio?
Sawa sawa sawa.
Ndio Qur'ani iliyotuongoza na ndio hiyo hiyo inayosema. Sasa hili linakuwa linauma, na wanaume tunavutiwa sana wakati mwingine na watu ambao wanatembea nje wamependeza, na wakati mwingine wale tunaoita makhabith hupenda hata wale watu wa watu, lakini wamegharamiwa, wamependezwa, wamependezeshwa, wanasikilizwa. Kwa hiyo tusitegemee kupata malkia katika nyumba kwa kutotoa huduma na kumhudumia yule. Wakati mwingine, na hasa wanawake zetu hawa wa Kiafrika ni wavumilivu mno, lakini kwamba kila siku sina sina sina, unasema huna pesa mkate, lakini simu bando hilo.
Hakuelewi.
Huna pesa mkate, siku anatazama simu, bebi vipi, imefika 20,000, huku hamna kitu.
Ndio shida.
Na wao binadamu wana roho, na kibaya kuliko chote, kama utampata mwanamke ambaye mu'minat, na ndo wengi wasikilizaji wetu waumini hawa, swalihat, watu wema hawa, watashukuru tu, atasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hajamjalia mume wangu, akipata tutakula pamoja.
Sawa sawa.
Lakini kama utampata mtu money oriented, mtu ambaye kipaumbele chake fedha ndo kila kitu, ama alizoeshwa matumizi nyumbani, kama atapata ushawishi mdogo, sisemi kina mama wafanye hivyo, dhambi haram na mtachomwa, lakini mtu anaweza kubadilika immediately kwa sababu tu ya kukwepa majukumu. Na hatujui tu wanaume spiritually, kiroho, ukitaka mambo yako ya kazi yaingie baraka, kitu cha mwanzo take care your family, tizama familia yako. Ukiitosheleza familia yako, mwanamke akishukuru, watoto wakifurahi, kuna faida. Faida moja, wewe mwenyewe utakuwa emotional stable, akili yako itatulia. Faida ya pili, kumbe riziki zako wewe baada ya kuoa zimo na za yule mwanamke. Ndio maana baadhi ya watu wengine baada ya kuoa wanaona neema zao
Sawa sawa.
Inapa.
zinazototonoka, na wengine wanaoa wanashuka sana, na ukitizama si kwa sababu ya ustawi wa familia, kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo wanawake linawaumiza na kuwakera, na wasanii wanasema na kuwakata maini, ni swala zima la wanaume kukwepa majukumu na tabia ya abadan asilan hawaipendi tabia ya wanaume kununa nuna ovyo.
Wamesikia. Hawaipendi.
Wawe tunasema mood swing. Unajua, kwa kawaida wanawake kununa wala sio story. Narejea tena, waandishi wa habari mnakuwa mna lugha zenu hizo, Maana yake binadamu kumla papa sio story. Nani? Binadamu kumla papa sio story, au sio?
Sawa sawa. Lakini papa kibla binadamu.
Lakini papa kummeza binadamu ndio story. Kwa mwanamke kununa sio story. Na mwanamume imara atakapomwona mwanamume kanuna, mwanamke kanuna mkewe, hasemi kwamba oh, maswali kanuna wala simtii chumvi. Mwanamume smart au hivi. Si kanuna. Maanake utataka ujue genesis, chanzo kipi? Vipi?
Kumnunisha.
Bibi wewe, sio ni unachekesha, unafurahia.
Na inasiku ya vijana unampetipeti.
Lakini ukisema kwamba ya, na ndivyo inavyotakiwa. Narejea tena, ananuna kwa sababu apate love assurance. Je, huko anakotoka huyu bwana huyo hajadanganywa danganywa huko, haja nini nini, kwa hiyo ukienda vipi bibi, na hivi na hivi na hivi na hivi, anakuwa comfortable. Na wakati mwingine anachoka, si mchezo, toka asubuhi kuhudumia familia, bwana na wewe, na pengine naye anafanya kazi kama wewe.
Sawa.
Kwa hiyo apate mtu wa kumcomfort, kumfariji, na mtu wa kumfariji ni wewe. Lakini sasa imekuwa wanaume sasa tumenunua, mume wangu una nini? Umekera nini baby? Umefanya hivi. Yaani wewe ndo mwanamume unaotulizwa. Oh, upo kazini maana nimeni. Ah, no, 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 no. Hicho kitu kinakuwa hatuwatendei haki wanawake.
Kiko kinyume nyume kabisa.
Kinyume nyume, mwanamke anune, wewe umcomfort. Hapa pana tauqid, msisitizo. Ukiwa unanuna kila mara utamchukiza mwanamume, atakuchukia, atakukimbia. Lakini kununa katika mazingira ile ya mapendo ya kawaida, mambo madogo madogo, pengine una jambo unataka kueleza au upate quality time na yule bwana, lakini sio kununa ikuwa ndo desturi yako. Hakuna mwanamume anopenda aishi na mwanamke anonuna nuna ovyo. Lakini kununa kwa mwanamke, narejea tena, sio story, na mwanamume anakwenda anatuliza, anazungumza maneno yalikuwa, si tunaambiwa yes,
Na ile kununanuna kwa mwanamke Salum na Maalim Hassan na msikilizaji, naona Ni kutaka ile kumvuta yule mwanamme ili aweze kukujali na kukupenda zaidi, kwa sababu kuna wanaume wengine tabia hiyo hawaionyeshi mbele ya wake zao.
naam, Na ndio.
Lakini itakuwa pengine mwanamme sio kama anamchukia mkewe, anampenda, lakini haoneshi yule mwanamke, hayaoni yale mapenzi au haoni ile kumdekezwa na mumewe. Kwa hiyo
Mbona sema kama unatetemeka? Lisiwe hilo neno.
mumewe. Kwa hiyo ile kununa anakuja nayo yule mwanamke ananuna, hata kama kuna sababu ya msingi, lakini kwa sababu ananuna ili amvute yule mwanamme.
Yes, na
Kwa hiyo kununa inawezekana ndo kwa unamvuta mwenzio akupende.
kuna vitu hivi. Wakati mwingine sisi wanaume tunapenda, wala mtu hana michipuko wala nini, lakini kuibua zile hisia, kumwambia mkewe basi pole mke wangu na hivi, anaona kama atakuwa akawezwa.
Wengine hawana hayo sana.
Yes, wengine wanahisi kwamba ukifanya hivyo, ukimdekeza ndo umewezwa, mwanamke atakupelekesha, wakati mambo contrarily, kinyume kabisa.
Vitu vya kawaida,
Lakini na wanaume nao tutanabahi, yako mambo wakati mwingine wanafanya wanawake biologically kununa nuna. Mfano, wanawake ambao wanakuwa wanapata maumivu sana wakipata ada zao, issue inatokezea, hawako vizuri, maumivu, kwa hiyo watatafuta coping mechanism. Na coping mechanism manake hali ya kujiadapt kuwa hali ya kawaida, unaweza kugundua mtu ananuna. Jambo la pili, wanawake wanapobeba ujauzito, nayo shughuli inakuwa pevu, ataka kula, ndi harusini, hawezi hichi na hiki, kinamkera, nayo pia kinaweza kuleta maumivu na kununa ovyo.
si hali ya kawaida.
Wakati mwingine historical background, historia ya mwanamke aliyopitia, kishaumizwa sana katika masuala ya mahusiano, pengine aliteswa sana, alinyanyaswa sana. Manake sasa kama mwanamume, manake ujue hilo na ujue namna gani unaweza kumtuliza. Na believe me or not, hata mwanamke kama atakuwa huko anakotoka na historia mbaya vipi, akipata mtu ambaye anahisi huyu mimi nitakapokuwa na tatizo ni sehemu ya maisha yangu, basi huyo atakufa naye na atadumu naye. Kwa tabia ya kununa nuna ovyo hii kwa wanaume, wanawake inawakera sana, na wako watu maalum wanapenda tabia hii psychologically, wa kununa nuna
Hatuipendi. Haipendi.
Yaani mwanamke anapenda mwanamume anayenuna.
Au mwanamme.
ya no, yani wako manake wanaume maalum wenye akhlaki hii.
Wanapenda kununa. Wale wanaitwa nani, mama nini?
Kuna kwanza single mother.
Aha.
Single mother, wale watu ambao walilelewa na mama pekee watoto wangu wadogo wale, kila kitu mama mama mama, wale pia wanadhihirishwa mpaka emotional. Na sababu ya kununa nuna sana mtu kimaumbile ni kuwa na hisia zilizopindukia zaidi kuliko uhalisia. Utafakari wake unakuwa mdogo, anapokea vitu linavyokuja ndo vile vile, na ndivyo maumbile ya wanawake. Kwa mwanamume akiwa akipewa jambo anapokea vile vile bila kutafakari, automatically atakuwa ananongwa na kununa nuna ovyo na hasira zisizokuwa na mpango wowote. Kwa hiyo single mother wana tabia hiyo, lakini anaweza kuwa kalelewa na baba na mama, lakini baba busy kila kati yuko na mama, nayo pia ni shida, inapelekea mtu kununa nuna ovyo. Kwa hiyo hizo au hilo pia ni jambo jingine ambalo kina mama nongwa nongwa, mwanamume anaingia kavuta mdomo, kwani mwangu na nini umefanya, niachie bwana, fanya hivyo bwana, pengine kakerwa kazini anafanya anger displacement, au pengine kalumwa sehemu nyingine anafanya blame shift, lawama za huku
Sawa sawa.
Anazileta nyumbani.
Anahamishia huku.
mwanamke ajenda ulezini bwana.
Sawa sawa.
Yes,
Kuna swala jingine tulikuwa tukizungumza hapa, Mwalimu Hassan.
naam,
Wanaume unajua wengi tuko katika harakati.
ndio
Na kawaida kwenye nyumba mwanamume tuna utamaduni kwa Afrika tunasema mwanamume ndo mpambanaji.
ndio
Japokuwa sasa hivi jamii yote wanakwenda mbio kwa bize hii.
ndio
Kila wakati mwanamume niko bize, niko bize. Nakumbuka kauli yako ulikuwa unasema siku moja, bize pia wakati mwingine kukwepa majukumu.
ndio. Na hiyo imo katika vitu ambavyo wanawake hawapendi. Wanawake wanahitaji quality time. Na kwa taarifa zetu wanaume, mwanamke kwa siku anatakiwa azungumze maneno zaidi ya 20,000 kuendea mbele, na mwanamme manake takriban maneno 500, 5,000.
Ha?
Kwa maana ukitizama hilo grafu, wanawake ndio wazungumzaji zaidi kuliko wanaume.
Wanaume.
Na katika
Kama ndani ya nyumba ukapata mwanamke si muongeaji, kuna tatizo?
kuna tatizo, na kwa nini nitakwambia baadaye. Na kwa taarifa vile vile katika maneno 25 akiwa na mumewe, maneno mengi yanakuwa pumba.
Kwa nini anakuwa mkuu?
Mara unakuja ulisia mwenzangu, kule kazini kule kuna mtu kavaa viatu vya mchechomeo anavaa kaanguka.
Haya.
Ukija huko mianika vibanio vyangu pumbaless.
Lakini anahitaji sikio la kuweza kusikilizwa.
Asikilize. Japo kwa anaongea pumba.
Na
Sasa kuna wanaume wengine hapo shughuli.
Tuletee stori zako za ajabu mimi.
sasa hivi unamuumiza. Kwa unaweza ukamkuta mtu ananuna bure
Kumsikiliza.
Asha, ni kweli hili?
bure.
Ni kweli ukimpuuza atajisikia
Kwa hiyo nyie stori zenu za pumba wakati mwingine.
Hamna, akiwa na mpenzi wake.
sio kama kwa asilimia kubwa hivyo.
Akiwa nyumbani.
Na hapa tusihusishe zaidi viongozi. Tunaona viongozi wengi wanawake wanafanya vizuri. Hapa tunazungumza wapenzi bwana, mke na mume.
Sawa sawa.
Tusio tukahusisha bure huko, maana watu hawachelewi. Kuna wanaharakati wengi siku hizi. Kwa ufupi ni hivyo, maneno mengi atakayozungumza na mpenzi wake ni pumba.
Kwa nini?
Yanakuwa pumba kwa sababu mazungumzo yenu ya kawaida, mmezoeana, pengine mnaonana, au sio? Hakuna jipya litakalotokezea. Lakini kwa vile ni mpenzi wako, kwa vile ni mkeo, chukua sikio, msikilize. Ukiona unapewa umbea mwingi, we muitikie tu, sie chumvi. Na wakati mwingine ndo hapo hapo utapata mpaka mambo mengine ya ndani kuhusu watoto. Leo Saidi kaja na tabia mpya. Tabia naona kaja hapa kachukua kama kipande cha sigareti anavuta, nikasema huyu mtoto kajirua tabia hizi. Sasa hayo kama hukai nayo huyapati.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh? Kwa lazima upate quality time, muda.
Sawa.
Na kuna madhara ya mwanamke kukosa muda wa kukaa naye. Ukikosa wewe muda wa kukaa naye, itakuwa ni gap, pengo kwake yeye la kihisia. Atatafuta watu wengine wa kumplease na si wanawake wenziwe.
Wanaume
Kwa utagundua mtu yuko kazini, mtu rafiki yake Bennett, mwisho unaingia wivu, kila kati Hassan Hassan Hassan, kila kati Salu, vipi mke wangu Salu? Kumbe ndo yule anapata quality time akiwa naye kazini, na pengine wala hawana mahusiano yoyote, ni lile gap, love security umeliacha, hata li replace mwenzio.
ambao umeiweka wewe anaitumia kwengine.
Sasa kama utamkuta Salum Hassan mkorofi, atakupindua.
Anamalizana naye.
Na hataenda kwa mwanamke mwenziwe.
Yes.
Kwa sababu nyewe kwa nyewe mkiwa, hiyo mada
Ndio.
Yes.
nyingine hiyo. Mkiwa nyewe kwa nyewe inakuwa vurugu kidogo.
Na kibaya zaidi, mtoto ambaye alokosa mapenzi ya baba toka udogoni, yatima, katelekezwa, single parent child, halafu mpaka ukubwani mume hamjali. Huyu anaweza akakupotea mara moja. Anataka attachment ya ile ya baba, ataikosa ya baba, atataka ya mume. Akiikosa ya mume, atatafuta ya rafiki wako. Akikosa ya rafiki wako, atatafuta wa rafiki yake wa huko walotoka naye, pengine alitaka kumuoa wakakosana, ukamuoa wewe. Sasa zinaanza kupigwa simu,
Anamtafuta.
Anamtafuta.
Ali upo, sijakuona siku nyingi, nakusalimia tu. Tayari siku ya pili nakupigia simu, hupokei bwana wewe.
Siku ya kwanza hii. Hii namba haiko WhatsApp.
Siku ya tatu, vipi mbona bwana wewe unakufa ukube au bibi kakubana? Mimi naogopa mume. Bwana yenyewe hana muda na mie. Hakadha inaanza
Yanatoka hayo.
Anaanza.
salamu, kalamu na mambo mengine lakini wanaume wengi hatuyajui. Na ukiwaambia ndio ile kwenye psychology niliyokuambia kuna kitu kinaitwa egosystonic na egodystonic. Egosystonic unamwambia mtu kitu, mbona kuna tatizo, mimi sitatafuta maisha bwana, wewe vipi sasa nikae tu bwana mme. Na egodystonic ukimwambia, wako wasikilizaji, lakini anayosema Mwalimu Hassan ni kweli. Kwa sababu lengo letu sio kusutana hapa, kuelekezana. Na ndio kila siku nasema ninachokisema hapa, siku nyingine nikitoka na mimi mwenyewe nyumbani naambiwa, bwana mkubwa leo umejizungumza wewe mtupu.
Wewe wenyewe.
Well, it means hii nasema wazi kabisa, kwa maana hatuja hapa kwa sababu ya weledi ya ujuaji. Tunakuja kuelekezana na zaidi majukumu mapya yaliyopewa na Mheshimiwa Rais. Kwa lazima tuweke familia zetu zikuwe
Kuna kitabu niliwahi kusoma kinaonesha Afrika kwa utamaduni wa Kiafrika, kinaonesha kwamba nyumba iko mbali, watoto na mama watoto wapo ndani, hafu kuna njia refu anapita baba kila siku asubuhi mapema, anarudi jioni.
Ndio.
Inamaanisha kwamba nyumba ya mke, nachukua maneno yako, ya mke na watoto tumeiweka mbali, na haya unayosema ndio yanatokezea.
Yes. Na kibaya zaidi, wakati mwingine mtu yuko busy muda wote, hana muda. Yeye anamjua mama akitaka tendo la ndoa tu.
Basi
Jamani, ifike wakati tuzoee haya maneno ili tukomazane katika ndoa zetu. Na wiki ijayo inshallah tutazungumza dalili ya ndoa iliyokomaa. Mzee, mada nishaipata hapa hapa.
Na ile kujali pale nini kuonesha mapenzi ndio baada ya kutaka lile tendo la ndoa.
Yes. Yeye akija ya, na kweli mwanamume anapochoka eneo maalum la kuweza kujiweka comfortable ni sehemu lile.
Ndio hapo hapo.
Kimaliza pale, manake anapata usingizi mzito kweli kweli.
Sawa, tuende nyingine ya nne.
Sababu nyingine manake jambo ambalo wanawake hawalipendi ni kutokuwa imara katika maamuzi. Kutokuwa imara katika maamuzi. Kuna baadhi ya wanaume sisi hatuko imara katika maamuzi. Basi mke wangu subiri nikamfikirie japo rafiki yangu Salum. Mwanamke anasema vipi huyu mwanamume? Mpaka Salum? Si mbaya kama wewe una fikra hizo, basi weka roho.
Hili alijue
Basi mke wangu tutakuja kutolea maamuzi zaidi. Lakini akijua kama wewe mwenyewe ni dependent personality disorder, anakuwa mwanamume anapenda mtu ambaye shupavu,
dhaifu. Mwanamke anapenda mtu shupavu ambaye kasimama
Mwanamke
anapenda mtu strong, anapenda mtu mwenye maamuzi. Au wengine yes, wakati mwingine ndio kwa sababu anajua huyu mtu basi, kama ukisema mimi hichi kitu subiri nikamshauri Salum rafiki yako, basi akiwa na jambo Salum, nitakwambia kitu, huyo rafiki yako mshauri hivi, badala ya kukwambia wewe moja kwa moja.
kwa sababu ya ulinzi,
anamwendea yeye.
Lakini wengine ndio wanafika mbali zaidi, tunasema uko msahafuni zaidi, kila kitu lazima mama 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 mama. Niliwahi kusema huko nyuma na leo nasema tena, basi mke wangu, hili halina tabu, subiri nikamwambie mama. Mwanamke anasema vipi? Na ndio maana sasa mwanamke anaweza kujenga mapenzi na mamkwe zaidi. Kwa hiyo kila jambo litakalotokezea, pengine alikuwa kukabili wewe, atamwambia mamako. Na kumwambia mama kila jambo, mwanamke anajitengenezea mazingira mabaya mwenyewe. Kwa sababu kina mama katika maamuzi wakati mwingine wanatawaliwa na hisia na hisia za kizazi.
kwa sababu wote ni wanawake.
Yes, alafu isitoshe yule unaenda kumshtaki mara kwa mara ni mwanawe.
Mambo yatageuka baadaye.
Na unapoenda kumshtaki mara kwa mara, tafsiri yake hukumlea vizuri huyu, kibao mwanamke kinakugeukia wewe.
Asha, umesikia?
Nimesikia. Kwa mfano hapo hapo Mwalimu Hassan, kwa mfano mume ana wake wawili na wale wake wenza wanapatana.
Yeah.
Sasa katika utoaji huo wa maamuzi, akasema, basi ngoja niende kwa mwenzio.
Huyo ndo mbole zaidi. Yeah, kuna Makunduchi kwetu tunasema kawa mpope huyo.
Kama mpope.
Na kaskazini
Kwamba
Kwa nini?
wanasema mbole kweli we.
kwa hiyo la mke huyu analipeleka kwa mke huyu.
Never ever. Na hili umenipa pointi nyingine kabisa, tutakuja kuisema mbele. Katika jambo ambalo vile vile wanawake nao hawalipendi, umenipa jingine jipya, mambo ya kuwa umeoa mwanamume mzima, ukifika huku mwenzio huku hatandiki vizuri, wewe angalau unatandika ovyo. Mwenzio huku ananifanyia hivi, wewe hunifanyii ovyo. Ndio ile ile comparison. Wewe mwanamume unakuwa smart, umeoa huku la huku huku la huku huku, akipika vizuri asipike vizuri, akijua hichi hajui hichi, unakuwa stable. Vinginevyo wewe ndio utakuwa unagonganisha vichwa, wala usije ukajipa bichwa ukasema manake nikimwambia hivi wewe ndio mzuri zaidi, wewe nakupenda zaidi, nikienda kule sipati chochote. Kwa mwanamke hakubali, lazima alidhihirishe hilo.
Utatiwa ngumi, utatiwa ngumi.
Hata no, yani mimi si ana wake wawili, mimi naenda kumwambia Asha yule hana lolote, hajui hichi, hajui kwamba Asha ndo limalize hivyo tu. Hataki. Asha atataka ajionyeshe kwamba mimi ni superior. Ataanza kuhadisia shoga yake na atatuma message kabisa, hata hicho ukiwezi, una nini mke mwenzangu wewe?
Hiyo mada nzima hiyo.
Umeelewa vizuri?
Mimi nachokiamini, mume ndio anayeharibu wakati mwingine hizi
Yes.
Ndio.
Wakati mwingine si mara zote, na kuna grupu maalum za wanaume. Kuna wanaume tuna sifa kwenye psychology tunaita wale watu ambayo grandiose delusion. Shekhe, kuna watu wana sifa humu. Sasa sifa zile nafanya huku kwa mwenzio, ona hivi, anaona kama anatengeneza ovyo. Mwanamume strong au hivyo, simaanishi mie strong, lakini uimara wa hisia hafanyi huku, la huku libaki huku, la huku, vinginevyo manake utatengeneza beef.
La huku libaki la huku, la huku libaki la huku. Sawa sana.
Kutokuwa si mzungumzaji, kuna mambo mengi. Wakati mwingine ni urithi tu, wakati mwingine ni historia aliyoyapitia. Watu wengi waliopitia magumu, shida, dhiki, hiyo pia nayo wanakuwa. Wakati mwingine anxiety disorder, hofu, ana hofu, anahisi nikisema hivi kitanikera. Wakati mwingine personality disorder, hasa ile watu wale tunaita schizoid. Au wakati mwingine ni msongo mkubwa wa mawazo. Yote hayo yanapelekea mtu kuwa lonely.
Sawa.
Lingine ambalo kina mama hawalipendi
Sikiza vizuri Asha.
na hili ndo la msingi kuliko yote niliyozungumza kule mwanzo, kutojali hisia zake.
Bwana we.
Jamani, yes, Mwenyezi Mungu amewaumba wanawake.
Kivipi?
Mwalimu wangu Hamisi Silima mstaafu alikuwa ananiambia kwa Kiarabu, Mwalimu Hassan, wanawake ni hasasa. Hasasa maana ni watu wa hisia, naturally wameumbwa hivyo, ni watu wa hisia. Na mifano mingi huitoa kuonyesha kwamba wanawake ni watu wa hisia. Tukaenda kwenye ngoma, wanaoibuka fasi ni nani? Wanawake hao.
Wow.
Mwanamke anaweza kaenda kwenye kutunza, anachukua 500,000 katika kusherehekea akatunza zote, watu wamuone anatunza hisia hizo. Lakini wakati wa kurudi mara kwamba jamani, nani mwenye 500 ya nauli? Sina hata zote nimetunza, sina hata pesa ya daladala.
Awa asubuhi pesa ya chai hana.
They are emotional in nature, ndivyo walivyo. Kwa hiyo hivyo hivyo ndivyo ambavyo walivyo kwenye furaha, hivyo hivyo ndivyo ambavyo walivyo kwenye huzuni, kwenye hasira. Kwa hiyo mwanamume yeye anatakiwa awe tofauti na yeye, sio yeye very emotional kwa maana hisia na yeye hisia, manake hisia zake tucheze nazo. Naumwa leo, oh, huumwi bana, na wewe deko tu. Basi pole, tufanye nini? Twende vipi?
Sawa sawa.
Mwangu leo rudi mapema. Rudi mapema vipi bwana? Usishughulishe mie. Haya yote yanaonekana kwamba tunaoa, lakini hatukufundwa na tuna yes na ubaya.
Tunafundwa bado siku mbili harusi.
Sasa mwanamke kama atakuwa ameharibiwa kihisia, anaumia zaidi kuliko kitu chochote. Kama vile hisia zake mnavyosikia za kupenda, akipenda anazama yote, kwa sababu kina mama wakipenda, ndugu yangu, anakuingiza huko. Mzee Chimbeni anakuambia at the bottom of the heart. Chimbeni msanii wetu yule, chini ya mvungu wa moyo. Halafu sasa si kwamba unakutia moyoni tu, wanapiga na kufuli kubwa hivi.
Hii
Ngwa utoki.
Alafu baadaye sasa wanaenda baharini, wanatupa kwenye mkondo wa nungu.
funguo kwa mtu
Umeelewa vizuri eh? Sasa ikifika kwamba mtu anacheza na hisia zake ni shida. Ndio maana leo nenda huko katika watu wanakosomewa, huko wanakosomewa somewa watu huko kwa waganga wa kienyeji shamba, wanajaa hao.
wanawake
Kisa
Kisa manake naumwa hichi, sijui hata naumwa nini, nikaenda hospitali mie siumwi, nitakuwa mashetani. Mwingine anapata mpaka ma schizophrenia kwa mawazo tu, kufikiri na majibu mabaya ya kiajabu. Kwa hiyo kama mtu akiwa wa hisia, ukimpa neno dogo la upendo analipokea vizuri, ukimpa neno dogo la karaha analichukua kwa kiasi kikubwa sana. Na wenzetu ubaya hawasahau mara moja, hata kama wakikusamehe. Kwa kitu ninachokusudia hapa, kitu ambacho wanapenda kina mama ni kucheza na hisia zake. Naumwa, msupport.
Umsikilize.
Mume wangu leo nimechoka, hebu nisaidie. Kusaidie huwezi, basi tusaidie. Hii itawasaidia wao kuweza kutusaidia sisi katika malezi ya watoto wetu. Hapa nitaka nizungumzie kitu biasha hapo kidogo. Utakapocheza na hisia za mwanamama vibaya, ukamtia hasira, ukampa maneno, vitu vifuatavyo tegemea kutokezea. Jambo la mwanzo, watoto wako watachezea ngumi mpaka basi, au kama hawachezei ngumi watatukanwa mpaka basi.
zake
Analipiza kule
Pengine kosa dogo tu la mtoto, lakini anafanya vile kama ni coping mechanism.
bao,
Hilo moja. Lakini la pili, tegemea kupata maneno mabaya yasiyokuwa na heshima.
kwa sababu wewe huna muda,
Sasa ukikupa maneno mabaya yasiyokuwa na heshima, na mwanamme hapendi hilo kimaumbile, hamwezi kuishi, mtagombana, mtaachana. Kwa kila mtu aweze kujua eneo lake lipi. Mimi natakiwa nitulize hisia za mwenzangu, lakini ili nitulize hisia za na mimi nichunge heshima ya mwenzangu. Na utakapocheza na hisia zake, hapo ndipo mwanamama atajua yes, hapa napata protection, ulinzi, napata love, mapenzi na care. Au wakati mwingine mtu anaweza akaenda hata kwao, wanamsema mama zake, wifi zake, mkeo anajeuri, ana hivi, hilo mmesema, Asha tabia hiyo anayo mama. Sasa unamlinda nini? Mwanamume smart, nyinyi mnambona Asha ana matatizo, pengine kibinadamu ana hivyo. Ukifika nyumbani unamwambia mke wangu, jitahidi sana hivi, usifanye hivi na hivi.
au unapiga mstari tu unamaliza mwenyewe ndani.
Sio anasemwa vibaya na wewe unamsema vibaya. Au wakati mwingine mtu kajipamba mwenyewe vizuri, au sio?
Ndio.
Anatoka huko kisha pamba, au unatoka unaingia ndani kisha jipamba vizuri, hujali chochote bwana mkubwa.
na wa
Shekhe, hina ile hajatiliwa mbu. Maana mbu siku ya mwanzo hina wanaipenda, si nyeusi, ila umetiliwa wewe mzee baba. Kwa hiyo tujitahidi sana katika kutizama na kujali hisia. Usipojali hisia za mwanamke, anaweza hisia zile, tunarejea kule kule. Wengine wanaweza wakasema nawafundisha uhuni. Mwanamke alioleleka, aliyofundwa, mwenye hofu ya Mungu haisaliti ndoa yake.
Anayesaliti hakufundwa, hana hofu ya Mungu. Lakini mara nyingi shetani, ndugu zanguni wanaume, wanawatumia wanawake mno katika kuharibu ndoa. Kwa lazima tuwe makini, na hata Biblia inawaambia wanaume ishini na wanawake kwa akili. Kwa hiyo hata ikitokezea mtu akwambia nimeumia, na wewe mzembe bwana, ilikuwaje na hicho kisu kikamata hivyo? Kila siku unaumia wewe. Pole.
Pokea mkono, unapuliza, pole. Umeweka dawa yoyote au
Mnaendelea.
Mwalimu Hassan,
Na kwa kumalizia vile vile, sasa hivi hawa wanawake huna cha kuwadanganya, kwa sababu wanaona watu wanavyopendana kwenye michezo, wanaona watu wanavyoambizana kwenye TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, wanaona hata kwenye status za wenzao. Kwa hiyo zile hisia wanazichota moja kwa moja. Wasipoyapata wataona mimi nipo katika janga la utata la Feruzi.
Anazitoa kule anazileta kwa Rajabu, anazo.
Naam, sasa yote hayo tuwe very strict kwa hilo.
Rajabu hana shida.
Na dawa ya hayo Mwalimu Hassan, mwanamke anaweza akamtikisia pendo mumewe.
Lakini ukilitikisa sana ukimpata chizi linaanguka hili. Ulitikise, yes, kwa sababu kuna watu wengine
Kwa saizi yani.
Ndiyo.
kwa sababu kuna baadhi ya wanaume hawafanyi haya labda kwa sababu hawawapendi. Wanaume wengi wenye matatizo yote tuliyosema kwa kiwango kikubwa, kutojali hisia, matusi, wengi wana personality disorder au mental illness, changamoto za kisaikolojia. Hivi unafikiria mtu ukisikia kaua kwa wivu, ni wivu uliomfanya mtu auwe? Hapana. Ukitrace historia yake, ukichimba, ni huko anakotoka. Manake mpaka ile stability, uimara umepotea kwa
Ana wivu, anajiua mwenyewe.
changamoto. Si wivu huo, ni changamoto za saikolojia. Aidha tatizo hilo limempata, manake yule mtu kishamvumilia mno, au mtu yule kishagharamika vitu vingi mno, au mtu huyo huku anakotaka kishaumizwa mno, kwa na huku alitegemea ndio kimbilio, nako pia anaumizwa. Ndio inatokezea hayo. Lakini mambo mengi yanayoathiri ndoa zetu ni changamoto za afya ya akili na changamoto za kisaikolojia.
Sawa. Kuna jingine ambalo ulikuwa unalizungumza mara nyingi sana kwenye vipindi vyetu huko nyuma. Kutokupongezwa, kutokupongezwa. Mwanamme anataka akafanya kizuri apongezwe, lakini ulikuwa unasema mara nyingi mwanamke ndo apongezwe kuliko mwanamme.
Ndio.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Yes, kwa taarifa zenu, katika engine box ya mwanamke, engine ya mwanamke ni kupongezwa.
Aha.
Anapenda mno na si kupongezwa, tutumie neno kusifiwa.
Na zawadi japo nyingi.
Zawadi inategemea, si wote, pamoja na kwamba hakuna anokataa zawadi, kwa sababu wewe unapeleka zawadi, wengine wana uwezo wa kutosha kununua unachokitaka.
Sasa kama kafanya kibaya
Ndiyo.
Umeelewa vizuri eh? Na pengine wewe mwanamume unapewa wewe pesa, lakini kitu kikubwa manake ni appreciation. Katoka asubuhi, kapika vizuri, unakula, wewe unasubiri siku ya chumvi nyingi tu. Ha, leo chumvi umezidisha mke wangu. Siku ambayo hakuna chumvi, mzee baba, mbona usemi kitu?
Kimya
siku alopika vizuri, mbona hasemi kitu?
Kuna mwanamke mmoja alijipamba vizuri sana, anaenda harusini. Mume wangu natoka, haya nenda. Hajaambiwa chochote. Itabidi arudi tena ajipange.
Oh. Ajiangalie.
Nani mume wangu ndo natoka mie. Ah, bwana nenda bwana.
Mara ngapi unaaga?
Mara ya tatu natoka basi, akampigia simu mwenziwe, kina Fatma, mie siji leo. Kwa nini? Ah, kila ninavyojipambana na sijapendeza tu. Lakini kumbe alikuwa akiambiwa tu na sawa, umependeza bibi wewe.
Na umependeza.
Umeelewa vizuri eh? Inampa kitu katika nafsi yake. Mwanamke silva wake wa mwanzo wa kumpasisha, wewe mzuri, wewe mrembo, wewe una nini, ni mumewe. Na mtu yoyote uko nje amdoboe, kichwa kama panzi, mdomo kama birika, kifua kama nini, madhali mumewe anamsifu na kumpongeza, she doesn't care, hajali kabisa. Lakini anapokosa hiyo appreciation ni shida. Apongezwe kwa mambo mbalimbali. Kitendo tu kwamba umekuja toka asubuhi, hupo watoto unao watano, hakuna alotofolewa jicho, umpongeze. Kitendo tu kama karudi hakuna alodhalilishwa, umpongeze. Kitendo tu kama umerudi lakini bado unaishi naye miaka kadhaa hujasikia kashfa zozote za mkeo, umpongeze. Lazima tu tunafanya tena, hii ni ibada kabisa. Na ukitaka mtu akuvumilie kwa mambo mengi na kasoro zako nyingi, basi tujitahidi katika mazingira ya appreciation, kusifu, kumsifia mtu. Na kama niliwahi kusema huko, hii wanaipenda pia wanaume, lakini nilisema sifa utakazo msifu mwanamme na mwanamke tofauti.
Kweli.
Mimi natoka mwangu na una sura nzuri, naona mtume mke wangu bwana anatafutia matatizo. Lakini pengine kamaliza swala haki ya ndoa, you are hero. Sante, huduma nzuri na hivi basi mwanamume dadadadang,
Uko vizuri.
Ah, jichwa hilo.
jichwa hilo. Yeye anapenda masifa tu. Kama kafanya hey, Mungu, lakini kuku nasikia sijui sikukuu hii watoto watafanya nini?
Sawa sawa.
Chap chap umenunua you are hero. Hakadha. Yote hayo yana. Sasa watu wengi tunahisi hayo ni mambo ya wazungu tu. Lakini Biblia ukienda inasema hivyo, Qur'an ukisema ndi, lakini Qur'an sisi tunaambiwa tuishi nao kwa huruma, kwa mapenzi.
Kisi ndo michezo hiyo unaotizama sasa hivi si wanaona?
Sasa mapenzi gani unafikiria wewe? Ndio.
Hayo.
Lakini hali kadhalika na Biblia inasisitiza hivyo. Tatizo tunalolipata, tunakosa hofu ya Mungu, mafunzo ya kidini nayo shida, maadili katika jamii yameporomoka, na wakaidi tuko wengi, hatupendi kuelezwa, na ukimweleza mtu mjuaji.
Ili nina mfano nalo Mwalimu Hassan. Nilikuwa sijui kwa niko mdogo. Mdogo wenyewe miaka 15, 17, niko kwa bibi mwenyewe. Bibi unajua anapika mchuzi kwenye chungu. Nikwenda pale nimechukua mchuzi nikaweka na ubwabwa pale nikala vizuri. Bibi yangu akaja na bakora. Ushashiba mjukuu wangu? Nishashiba bibi. Akanitia bakora mgongo. Pa! Bibi, kwa nini? Sisi wanawake tunataka maneno mazuri. Sema asante.
Yeah.
Hilo mpaka leo nalikumbuka hilo neno.
Yes.
Kwa hiyo napata msingi wa haya maneno ambayo anazungumza Mwalimu Hassan.
Na kuambizana maneno mazuri maana ni amri ya Mungu kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Mcheni Mungu na mseme maneno mazuri. Jamani, hata hawa watu wanaoambiwa wahuni. Nani wahuni? Yule anabadilisha mwanamke huyu na huyu na huyu. Hasharati wale. Silaha zao wengi wanafikiria wanaotumia ni pesa. Lakini ukweli silaha ya hasharati wanaoitumia kubwa kwa wanawake ni maneno mazuri. Na atatukanwa siku ya mwanzo haingii risasi. Hivyo hivyo inaenda, hivyo hivyo inaenda, hivyo hivyo inaenda mpaka mwisho mwanamke anajua huyu maskini yuko kweli, na pengine nyumbani hapati vitu hivyo. Au ukitaka ujue kama wanawake wanapenda kusifiwa, atapita mara ya mwanzo kama siku ambayo leo kasuka nywele, au sio? Basi akipita pana wanaume, basi atafanya kama mtandio umemvukavuka fulani hivi, atiza kama hey, dada nywele hizo, au kavaa kachora, au sio? Na kama pana watu atafanya kama anafunga kanga au mtandio au sketi, yes, ambiwe hina hiyo.
Haonekani.
Na ukimwona mtu yuko hivyo nyumbani hapati maneno hayo.
Labda kuharibu ndoa za watu, hivyo sivyo. Na hapa tupo kwa kujenga na kuelimishana ili kuwa na ustawi mzuri katika familia zetu. Tulikuwa nami mtangazaji wako, jina langu Asha Haji, pamoja na mwenzangu Salum Othman. Tulikuwa naye mkurugenzi idara ya maendeleo ustawi wa jamii na wazee, Maalim Hassan Ibrahim.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.